Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo kama tulivyokuahidi siku kama mbili zilizopita, baada ya kufanya interview na kaka na pia vile vile jirani, tumefanya tena interview na muhanga mwenyewe, lakini pia hapa tuko na mkewe, mke wake, kwa sababu wakati tunafanya interview na ye mwenyewe akasema kwamba tumuite hata mkewe pia aelezee jinsi gani wanavyo sasa hivi maisha yao yalivyobadilika tokea apate hili tatizo na changamoto ambazo anakutana nazo. Dada, habari sasa hivi?
Safi.
Kwanza kabisa pole sana kwa mkasa ambao mmekutana nao.
Ah, tushapoa.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisambaa huko mitandaoni, watu wanazungumza kwamba mumeo amekuwa na tabia ambazo hazijapendeza jamii, yani amekuwa anatembea na wake za watu. Ukiwa kama mkewe, ili swala unalizungumziaje?
Ah, bali ndo kama hivyo mlivyosikia. Tetesi kwamba mume wangu katembea na mke wa mtu na hali iliyotokea ndo kama hiyo. Changamoto tulizokutana nazo ndo kama hizo. Mpaka dakika hii hatuelewi tufanye nini. Tumejaribu kupata misaada kila tunapozunguka tunaambiwa tukaombe msamaha. Ndio changamoto zilizokuwepo.
Wewe ukiwa kama mkewe, hili swala umejisikiaje kusikia kwamba mumeo alikuwa anatembea na wake za watu mpaka akapata na matatizo haya?
Ah, mimi kama mimi nimejisikia vibaya na nimeumia, lakini sina jinsi, ndio ishatokea. Inabidi niwe bega kwa bega na mume wangu ili mradi tatizo liishe.
Sawa sawa. Ukutamani labda kuachana naye, labda ikuleta ugomvi katika familia yenu na ndoa yenu kwa ujumla?
Hamna. Hiyo kwangu haipo, kwa sababu najua hizi zote ni changamoto. Tutahangaika bega kwa bega, atapopona yeye mwenyewe ndo atajua afanye nini, kuacha mambo yake au kuendelea nayo.
Lakini kabla ya hili tatizo, labda kuna tatizo lingine ambalo limesha kutokea, maana majirani wamekuwa wakidai kwamba kuna kuwaga na ugomvi hapa na pale kuhusiana na hizo hizo kesi za wanawake na vitu kama hivi.
Hapana. Hapana, sijawahi, haijawahi kutokea. Hili ndo tukio la kwanza tokea nianze kukaa naye, tuna miaka karibu takribani 5. Hili ndo tukio la kwanza kwa mume wangu kutokea.
Na vipi kuhusiana na changamoto sasa tokea apate hili tatizo, labda ni vitu gani ambavyo vimebadilika sasa hivi katika maisha yenu?
Changamoto kuwa kipato kimeshuka, na msaada mkubwa uliokuwepo sasa hivi ni kaka yake ndo tunayemwangalia. Na mimi mwenyewe nikihangaika huku na kule. Changamoto ndo zilizokuwepo.
Na siku ya kwanza kabisa ulivyosikia au kipindi mume wako amepatwa na hili tatizo ilikuwa ni muda gani? Maana yake alituambia kwamba ni saa 8 usiku. Je, wewe ulikuwepo nyumbani?
Nyumbani nilikuwepo na ilikuwa saa 8 kweli ya usiku, alikuwa ametoka.